Tunamshukuru Mama Samia kutuletea daraja, na mara kwanza tulikuwa tunapata shida sana katika kuhusu swala la uvukaji hapa, hasa ni watu ambao wanatoka tarafa ya Mbwela kuja kata ya Mbuchi ili kiniaba kuja kilimo. Ikifika wakati wa masika walikuwa wanapata tabu sana, ilifikia hatua mpaka kina mama walikuwa wanazama hapa, kuna watu walikuwa wanapoteza maisha hapa. Kwa hiyo tunashukuru kama ni serikali yetu au mwanake rais wetu Mama Samia ametusaidia sana tena sana, tunashukuru mara kumi kumi, na anastahiki kuombewa dua kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kuwa na maisha marefu.
Tunashukuru tumepata daraja kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana, haswa sisi wakina mama kuhusu masuala ya mjamzito, kama akiambiwa asogee mbele basi tulikuwa tunapata shida kweli. Lakini sasa hivi tunashukuru, hata kama saa 8 ya usiku inawezekana akasafirishwa mgonjwa akapelekwa mahala sehemu husika.
Nashukuru kwa kuletewa daraja. Hivyo mwanzo tukipata shida tulikuwa tunavuka na mtumbwi, mara santemu watu wadondoke, mara hivi ilikuwa kero kifupi. Lakini sasa hivi tunashukuru kwa kuletewa barabara, daraja pia. Umeona hapo kuna mambo mengi yalikuwa kero kwetu sisi Wanambwela pamoja na Wanambuchi, lakini yote hayo tunashukuru yamekwisha, daraja imepatikana.
Nimefurahika mno leo niko hapa kwenye daraja Mbuchi Mbwela. Nimeona hali halisi ya daraja kwa uwezo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia Suluhu na swafu yake mzima ya serikali ya CCM imefanya vizuri. Nimeona daraja liko safi vizuri, nimefurahika. Kulikuwa na changamoto kubwa kutoka Mbuchi kwenda Mbwela, kutoka Mbwela kwenda Mbuchi, kulikuwa na matatizo makubwa. Hata watu wakiwa na matatizo ya shida kutoka Mbuchi kwenda Mbwela labda katika huduma ya afya kulikuwa na shida. Mtu wa Mbwela kwenda labda kwenda wilaya ya Kibiti au Utete kulikuwa na changamoto kubwa. Lakini leo tunamshukuru Mungu, uongozi mkubwa kwa niaba ya Mama Samia umefika hapa, tuko salama, watu tumefurahika mno. Kwa hiyo mimi nasema Mama Samia, kilio chetu tumekisikia na umekipokea, tunaomba uzidi kukipokea.
Nataka niwasihi wananchi. Najua hapa asilimia 99.9 ukiondoa mtendaji wa kata na wa kijiji, wengine mliobaki wote ni wakulima wenzangu. Kuwepo kwa uwekezaji huu ni fursa. Tuanzishe mashamba ya mpunga kwa eneo hili ambalo lina maji maji, tuzalishe kama anavyozalisha huyu. Pata eka 3, 4, robo, nusu, ekari nzima. Tafuteni eneo, tengeneza bloko kubwa, weka vitalu vyenu, weka mifereji. Nimefurahi. Niwapongeze sana TANROADS na TARURA. Nimeona kazi zenu kwenye daraja. Mmeokoa hela nyingi kwenye ujenzi huu. Na mimi nawashuhudia tena leo kwa mara ya 5 TARURA na TANROADS kwa kuingiza utaalamu. Si tulizoea kulaza haya machuma juu ya maji hapo, tungetaka kuajiri kampuni, lakini kumbe wenyewe tunaweza. Ndio mjua Tanzania kwamba tunaweza, hakuna kitu kinaweza kutushinda. Wananchi wale wote mlioshiriki kwenye ujenzi hapa, nyie mtakuwa walinzi nambari 1 kuhakikisha kwamba msumari ulioweka haung'olewi. Kuna tabia ya watu kwenda kutoa bolti, maboriti yale, ile screw, alafu daraja liwe teketeke. Na waomba sana wanambuchi, mmehangaika kwa miaka mingi. Na waomba sana wanambwela, mmehangaika kwa miaka mingi kuvuka kwa mibaboti hapa na mitumbwi. Sasa lazima tulilinde sote. Mtu yoyote anayekuja hapo anainama inama, muulize unainamia nini? Hapo sio mahali pa kuinama, hapo ni pa kupita tu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru kwanza kwa kufika katika eneo hili na kukagua daraja la TARURA ambalo kwanza limewawezesha wananchi kufika upande wa pili kirahisi zaidi, ambako tumejenga kituo cha afya cha Mbwela ambacho ni mkombozi mkubwa wa wananchi wa Mbuchi, lakini pia ni mkombozi mkubwa wa huduma za afya kwa wananchi wa Mbwela. Ndugu zangu wana Mbwela, kimejengwa hakijajengwa? Kimejengwa hakijajengwa? Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alileta fedha kwa ajili ya kujenga zahanati ya Mbwela Magharibi ambayo itahudumia wananchi wa Mbwela Magharibi lakini na wananchi wa Mbuchi ili kuboresha huduma za afya.